Kufunika macho yako na ukainua mikono yako juu. Huu tukamwabudu Bwana, tukamwambia ameinuliwa. Haleluya, haleluya. Yesu ameinuliwa sana duniani kote, hakuna Mungu aliye kama yeye. Tuna kila sababu ya kuliabudu jina lake kwa ajili ya wema na uaminifu ambao kila wakati Bwana anatuonekania katika maisha yetu. Haleluya. Umeinuliwa juu, Yesu, umeinuliwa juu,
Tuko mbele zako na mbele ya madhabahu hii, tunapenda kujifunza kwako. Sema nasi Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wako. Kila mmoja aliyeko chini ya hema hii, Bwana mpe masikio ya kusikia. Roho Mtakatifu katamalaki katikati yetu, tupe utulivu utokao kwako katika jina la Yesu. Kusudi lako litimizwe ndani yetu Bwana, maana toka asubuhi umetuwazia yaliyo mema, hata sasa Bwana unatuwazia yaliyo mema. Bariki mtumishi wako anaposimama, asimame na kile ambacho Bwana umempa kwa ajili ya kanisa lako. Asante Bwana, tunayaweka mikononi mwako na tunaiweka sana majira haya mikononi mwako, ukatubariki katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Amen, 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 amen.
Wiki iliyopita nilikuwa Dodoma, nikaenda mpaka Dar es Salaam kwa majukumu ya huduma tu. Na asante sana kwa maombi yenu kanisa, maana mnapata taarifa na mnatuombea. Mbarikiwe sana kwa maombi. Lakini niseme tena kwa wageni wetu ambao wamejitambulisha, karibuni sana wageni wetu, wale ambao mtakuwa na sisi mmehamia, na wale ambao mnakuja kwa muda baadaye mtaondoka, wote karibuni sana. Asubuhi ya leo nitaendelea na mafundisho, na ninashukuru Mungu, wiki iliyopita tulikuwa na mtumishi wa Mungu Elisha Isaya Ilumba. Nilimuomba mimi mwenyewe kwamba afike atuhudumie kwa neno la Mungu. Wangapi tulibarikiwa Jumapili iliyopita? Amen. Ni ndugu mzuri, mtumishi mzuri, Mungu amemwinua na ana neno la Mungu. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu mlimpokea, na tutaendelea kushirikiana na watumishi wa makanisa yetu ya hapa, sio yeye tu, hata watumishi wengine. Somo letu asubuhi hii lina kichwa kifupi kinachosema vita vya kiroho. Vita vya kiroho, spiritual warfare. Vita vya kiroho. Andika mnaoweka kumbukumbu mistari hii. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Tutaanzia hapo, tutasoma Korinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Vita vya kiroho. Takwenda kwa mwendo wa kujifunza. Kama umepata, Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya nini? Tuko katika mwili, tunaenenda katika mwili, lakini tuna vita. Lakini vita hivi sio vya jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili vile vile, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Tunateka nyara na kila hila, kila aina ya vita iwe chini ya Yesu Kristo. Twende Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Baada ya maandiko hayo sasa tutaanza kutembea taratibu. Biblia inasemaje hapa? Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Inasema hivi: Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo au uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. 18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Vita vya kiroho. Kwa nini kuna vita vya kiroho? Kwa nini kuna vita vya kiroho? Kwa sababu kuna falme kuu mbili duniani. Falme hizi mbili duniani. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu ambao kwa jina jingine unaitwa ufalme wa nuru. Na ndani ya huo ufalme mimi na wewe ndiyo tumo humo. Ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru. Lakini ufalme wa pili unaitwa ufalme wa Shetani. Kwa jina jingine unaitwa ufalme wa giza. Nuru, giza. Falme hizi mbili ziko zinapingana na zitaendelea hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Na ndiyo maana kuna vita vya kiroho. Kusingekuwa na ufalme wa giza wa Shetani, kusingekuwa na vita vya kiroho. Lakini kuna vita vya kiroho kwa sababu upo ufalme wa giza ambao ni wa Shetani. Sasa Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ametuokoa kutoka nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naomba tujikumbushe hiyo mistari. Mimi na wewe tulipata uhamisho. Tulikuwa kwenye ufalme wa giza. Tulipomwamini Yesu tukapata transfer, tukahamishwa toka ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme unaitwa ufalme wa mwana wa pendo lake. Hebu tuangalie ufalme huo katika Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Biblia inasema, naye si tumepata watakatifu eh? Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Siku ile ambayo mimi na wewe tulimwamini Yesu kwa kumaanisha na kutubu dhambi na kuachana na dunia, siku hiyo hiyo ulifanyika uhamisho, tukatolewa kwenye ufalme ule wa giza tuliokuwa tunaisha Tunaishi tukahamishiwa ufalme wa nuru wa mwana wa Mungu. Na tangu siku hiyo ule ufalme uliokuwa unaishi zamani bado unakutamani. Na ndio maana kuna vitu vinaitwa majaribu. Kuna vitu vinataka kukurudisha kwenye ufalme ule wa zamani ambao ni wa giza. Tuongeze Wakolosai hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Kolosai hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Hiyo ni kazi ya Yesu alipokuwa msalabani, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo wakati tulikuwa bado tuko gizani, tulikuwa tunahesabika ni maadui wa Mungu. Tulikuwa na uadui na Mungu. Sasa baada ya Yesu kwenda msalabani, akaifuta ile kwa kifo chake, akaifuta ile hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki, akatuondoa, akatupatanisha. Ule uadui sisi na Mungu kaondolewa. Kwa hiyo tukahamishiwa kwenye ufalme wake, tukawa watoto wake, sio maadui tena. Kwa hiyo kama ni jeshi, tuko upande wa Yesu Kristo, tunapigana na mamlaka ya giza iliyoko upande huu, maana tumehamishiwa huku. Kwa hiyo ule upande niliouacha mimi, uliouacha wewe, unakutamani. Lakini sasa tunavaa, tunageuka, tunakuwa maaskari, tunavaa silaha, tunapigana na ule ufalme ambao zamani ulitufunga. Sasa wengine hawalifahamu hili au hawakumbuki haya kwamba ukiokoka umetangaza vita vile vile. Mimi nilipookoka nilifikiri nitapongezwa na kila mtu, mpaka jirani yangu atanipongeza. Simefanya jambo jema, nimetubu dhambi, nimeokoka, nimeacha maovu, sinipongezwe? Nani akupongeza? Wanaojua ndio watakupongeza, lakini ulimwengu wa giza unakuambia lione hilo ni jinga, lione limeehuka. Mimi waliniambia niliokoka kijana, niko darasa la 7 hivi, nikaokoka kweli kweli mpaka leo. Sasa wakawa wengine hawajui hata mambo ya kiroho kule kijijini, nasema wakawa wananiuliza unataka kuwa padri sasa? Yaani wao wanajua kuna nini kuwa padri, yani ndio wanachokijua wao. Naambia sina mpango wa kuwa padri, lakini nimeokoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uhamisho huo ulipofanyika ukatengeneza falme mbili, falme wa Mungu, falme wa Shetani. Kwa sababu upande wa Yesu ni askari kabisa halali, kwa upande wa Yesu. Sasa kwa sababu huwa hatusomisomi Biblia mara kwa mara, niwakumbushe hiyo mstari. Sisi ni askari kabisa. Hebu tuanzie na ile Timotheo ya pili sura ya 2 na mstari wa 3 na wa 4. Naomba tusome. Kwa sababu ya vita vilivyopo, Wakristo wa kweli kabisa tunafananishwa na askari. Mimi niliyesimama mbele yenu ni askari. Wewe ndugu yangu hapo, mwanamke, mwanaume, ni askari wa Yesu. Na askari anapaswa afate masharti ya uaskari. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Watakatifu tumepata, naomba tusome. Waraka huu wa Timotheo, Mtume Paulo anamwandikia kijana wake, mtoto wake wa kiroho Timotheo. Anasema hivi: ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita Ajitiae katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Yaani ile siku unasema Yesu nakuja kwako, ukaandikishwa moja kwa moja kuwa askari wako, kwa sababu ni mwandishi. Kwa hiyo Timotheo anaambiwa na mchungaji wake Mtume Paulo, mlezi wake wa kiroho, anamwambia ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo. Askari mwema anayetembea kama askari, hajichanganyi na ule ufalme mwingine, ni askari wa upande wa ufalme wa nuru wa Yesu Kristo. Shiriki pamoja nami tabu. Mafundisho ya siku hizi yanachanganya watu wengine. Mtume Paulo hapa anasema shiriki tabu pamoja nami. Leo hii kuna watu ambao wanaweza wakakueleza tu kwamba wokovu Bwana ni mteremko, wokovu ni mafanikio tupu, wokovu unadunda tu. Waulize mitume, iulize Biblia. Inawezekana umeokoka ukaingia kwenye mgogoro mkubwa kuliko hata kabla hujaokoka. Ni kwa nini? Yule adui amegundua ya kwamba unaenda mahali salama, kwa hiyo anataka kushikilia ubaki kule. Mwambie jirani yako, pambana mbele kwa mbele, wewe ni askari, mbele kwa mbele. Wengine wametengwa na jamaa zao, wengine wanaambiwa maneno ya kukatisha tamaa. Umeingia huko kwa walokole, hutafanikiwa, hutatoboa. Umeenda upande usio, mwambie nimeenda upande sahihi, tena mimi nimeandikishwa kwenye jeshi la mbinguni la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, watakatifu wa Yerusalemu, wewe ni askari wa Yesu Kristo. Wewe umeandikishwa kwa upande wa jeshi la mbinguni, na Mungu anakutegemea, anakuamini uwe mtumishi wake mwaminifu kwenye jeshi. Ameambiwa hivi Timotheo, kuna kamstari hapo kana maana kubwa sana. Ameambiwa ule mstari wa 4, anaambiwa hivi: hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za nini? Twende pamoja. Nirudie tena, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za nini? Za dunia. Kuna watu wako duniani mpaka leo, kanisani anakwenda, anaweza akafanya hata huduma, lakini bado mtu wa duniani. Kishaandikwa jeshi la Yesu, mambo ya dunia kweli, bye bye dunia, bye bye tabia za ovyo ovyo, bye bye askari wa Yesu mwaminifu, bye bye. Punga mkono kama tunakwenda pamoja. Kuna askari anayejitia katika mambo ya dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika kuwa askari. Sifa mojawapo ya askari wa Yesu ni kumpendeza Yesu, ni kumpendeza aliyekuandika. Tuna muda jeshini, kuna kanuni na taratibu. Ile jeshi tu la kawaida, kuna nidhamu ya hali ya juu, utii wa hali ya juu. Jeshini wanaenda kwa amri tu na maagizo. Hata kama huelewi utauliza baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa, ukiitwa na mkubwa, cha kwanza si sawa? Unanyosha mkono chini, ndio afande. Alafu agizo linatoka. Likitoka sasa hivi mkakusanye kuni, ni kuondoka na kwenda kukusanya kuni. Utazipata wapi? Utajua mwenyewe. Kuni zinatakiwa, ingawa huwa wana maeneo yao. Sasa baada ya hapo ni kunyanyua mguu na kuanza kuondoka. Kama una hoja utaisema baadaye, sio wakati afande amesema ufanye kitu unaanza unajua mimi ninasema sawa sawa, ndugu yangu. Ndio huyu hapa mwanajeshi. Hoja baadaye.
Natembea katika maagizo ya mkubwa wake. Sasa Yesu Mwokozi wetu ndiye jemadari mkuu, ndio mkuu wa majeshi yetu ya kiroho. Na wewe uko kwenye jeshi lake, usimwangushe Yesu. Mwambie jirani, usimwangushe Yesu wetu wewe. Vinginevyo uondoke kwenye jeshi letu, tujue moja, situaibishe. Na ndio maana hata kwenye huduma huwa tunapewa maelekezo. Sisi wachungaji tunapewa maelekezo, watumishi mbalimbali wanapewa maelekezo, waimbaji wanapewa maelekezo. Si sawa jamani? Hata kwenye kwaya huwa na maelekezo yao, wanaelekezana. Jamani, tumekubaliana hivi ndio, ili kwaya iende kunakuwa na maelekezo, wanakuwa wanayafanyia kazi. Praise na wao wana maelekezo yao, na sisi wachungaji tuna maelekezo. Kila mtu kwenye eneo lake na maelekezo. Ukiwa ngangari hutawafaa wenzako pale, uwasikilize wenzako ili uende vizuri. Na kwa Yesu ni hivyo hivyo, tunatembea kwa mwendo wa namna hiyo. Kwa hiyo ufalme wa Yesu upo na ufalme wa giza upo, na ndio maana kuna vita vinaitwa vya kiroho. Turudi Timotheo ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Turudi tu nyuma kidogo. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema hivi: mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Katika hayo uvipige vile vita vizuri. Hapo anaambiwa tena pige vita vizuri. Kupiga vita vizuri maana yake ni kutembea katika njia ya Mungu sawa sawa, kama askari wa Yesu anayemwakilisha Yesu mtakatifu wa mbinguni. Timotheo hiyo hiyo ya kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Tunafuatilia kwanza yale maneno yanayozungumza sisi ni askari. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 inasema hivi: piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Piga vita vile vizuri. Jamani, sisi ni askari, wewe ni askari. Timotheo ya pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimalizie hapo kwa neno linalohusiana na askari au kupiga vita. Nasema hivi, Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Mtume Paulo anamalizia sasa kazi yake hapa duniani. Anasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Alafu anasema baada ya hayo sasa amewekewa taji na kadhalika, lakini anasema nimevipiga vita vizuri. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kukwepa kupiga vita vizuri vya imani na kutunza maisha ya wokovu na kutunza utumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tushinde vita vya kiroho, Biblia, neno la Mungu limetoa maelekezo yafuatayo ambayo tutayatembelea sasa hayo maelekezo. Biblia imesema hivi: tuvae silaha zote za nani? Za Mungu. Naomba sasa turudi kwenye ile Waefeso ili tuanze kutembea sasa kuzichambua hizo silaha zilizoainishwa pale katika Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 10. Tuanze na ule mstari wa 10. Mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Lakini twende sasa mstari ule wa 14. Basi simameni hali mmejifunga nini? Imeandikwa pale, Mmejifunga nini? Kweli wapi? Viunoni. Nataka tuzungumze silaha ya kwanza inayoitwa kweli. Kweli. Mshipi au mkanda, wakati wa zamani walipokuwa wanapigana vita, silaha zingine zilikuwa zinawekwa kwenye mshipi hapo, kwenye mkanda. Lakini Biblia inasema hivi, inaita ile lugha ya wenzetu inasema the belt of truth, mshipi wa kweli. Kwa nini kweli ni silaha? Kwa nini kweli ni silaha? Ni kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Ukisoma, andika tu kama unaandika unaweka kumbukumbu. Yohana sura ya 4, sura ya 8 mstari wa 44. Shetani anaitwa ni baba wa uongo. Ni kweli tu inayoshinda uongo. Kwa hiyo mshipi au mkanda wa kweli kiunoni ndio uliokuwa unashikilia, au mshipi ulikuwa unashikilia baadhi ya silaha. Kwa mfano, nakumbuka wakati Goliati anapigwa na Daudi, silaha ya Goliati ilikuwa hapa kwenye mshipi, kwenye mkanda. Walikuwa wanaweka ama kisu ama upanga hapa, alafu wanaweka mkanda, belt. Na the truth, the belt of truth, mkanda wa kweli. Yani ile kweli ndio inayoshika silaha zote. Na nielewa hapo, ile kweli ndio inashika silaha zote, hata zingine ambazo tutazisoma. Tutaikuta imani iko pale, kuna chapeo ya wokovu, zote zinashikiliwa na kweli. Kwa sababu kama hakuna kweli, hata kama uwe na imani namna gani kule, imani haitafanya kazi kwa sababu hujatembea kwenye kweli. Kwa hiyo belt ilikuwa inashikilia zile silaha zote. Kwa hiyo Goliati alipopigwa na Daudi, Daudi hakuhangaika kwenda kutafuta upanga mahali popote, aliuchukua kiunoni. Kwa nani? Kwa Goliati, kwa sababu ulikuwa kwenye kiuno chake, akauchomoa pale, akamchinja pale. Kwa nini? Walikuwa anatembea na silaha hizo. Sasa ule mkanda, ule mshipi ndio unafananishwa na kweli. Jifungeni kweli kiunoni mwenu, uwe mtu wa kweli. Kuna Wakristo mpaka sasa ni waongo, wanaambia uongo wake zao, wanaambia uongo waume zao, wanaambia uongo watoto wao, wanaambia uongo wazazi wao, na uongo kanisani. Vita itakuwa ngumu sana kwako, mashetani yatakutesa sana kama bado unatembea katika uongo. Mapepo huwa yanajua, ndio maana watu wengine wanateseka. Upande mmoja yuko kwenye kweli, upande mwingine hayuko kwenye kweli. Kwa hiyo anatembea kwenye mateso. Ukitaka uwe huru, uwe na mamlaka ya Yesu Kristo, jemedari wetu mkuu, jitenge na uongo, ubaki na kweli peke yake. Utakuwa na mamlaka dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya mamlaka ile ya giza. Kuna washirika mpaka sasa wanadanganya, wengine ni waimbaji wanadanganya, amefanya mambo ya ovyo bado anadanganya. Huwezi kushinda, wewe sio askari. Ona kimya, napiga henyewe ni ongeza makofi basi. Kweli ni silaha, kweli ni silaha. Safari moja niwape ka ushuhuda kadogo tu, lakini kazuri. Nilikuwa natoka Kigoma miaka ya nyuma, miaka mingi kidogo. Nilikuwa nimeenda kwa jukumu fulani, nikafanya haraka haraka, Nikamaliza, nikachelewa kukata tiketi. Miaka ya nyuma nikachelewa kukata tiketi. Sasa wenyeji wangu wakaniambia hivi, ukipenda kurudi treni bado ipo, ukipenda kulala lala. Nikaamua kurudi siku hiyo. Kwa hiyo nikaenda pale, ile wale wa Kigoma mnajua ile station ile ni ya zamani, ile ni ya zamani, halafu haijabadilishwa hata kubadilishwa, ni ya zamani bado. Mimi nazungumza ushuhuda nikiwa kijana, iko vile vile. Bayugwa mwambie waiboreshe basi. Wale wa Kigoma mnaniunga mkono. Ile station ni ya zamani, iko vile vile, hakuna mbunge wako na nini kidogo boresha. Basi bwana, nikakimbia na kabegi kangu kadogo tu huyo, nikakuta treni nataka kuondoka, nikaingia. Wakati ule walikuwa wanaruhusu unaweza tu ukaingia ukakata tiketi humo humo kama hujakata. Naingia, baadaye TT akija anaenda anakagua, maana wanaenda wanakagua kiti kwa kiti, kiti kwa kiti. Wanakukagua, unaambia mimi sijakata, hela hii hapa. Maneno yameisha. Sikiliza sasa. Nikaondoka Kigoma pale, tukapita Luiche hao, tukaja mpaka Nguruka, hamna, sijaja kuulizwa tiketi, wanapita tu wananiruka. Akaendelea, akaendelea, tukalala. Ukiwa umelala, TT akija atakushika tu bega, atakuamsha. Nimelala na amka, sijaulizwa tiketi na hela ninayo kabisa, nimeiandaa ya kulipa tiketi, sitaki kudanganya. Tumepita Kaliua. Nuhu, Mwanzo 6 mstari wa 9 inasema hivi: hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa namna gani? Wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu, alikuwa mtu wa haki, na ndio maana alipata neema ya kujenga safina. Mungu asingekabidhi mtu ambaye sio wa haki atengeneze safina, amwakilishe yeye. Alikuwa ni mtu wa haki katika kizazi chake. Nuhu kachaguliwa na Mungu kufanya jambo kubwa la kihistoria, mtu wa haki. Mtu wa pili ni Ibrahimu. Ibrahimu katika mazungumzo yake na Mungu kuhusu Sodoma na Gomora, mazungumzo yake yalijikita katika kuhakiki wenye haki waliomo Sodoma na Gomora, ili Sodoma na Gomora isiangamizwe. Maneno haya utayasoma mwenyewe kwa sababu ya muda. Mwanzo 18 mstari wa 23 mpaka 33. Mwanzo 18 23 mpaka 33. Mnayakumbuka yale mazungumzo? Ibrahimu anawasindikiza wale malaika wametoka pale baada ya kumtembelea mtumishi wa Mungu ambaye watoto wake walitaka kufanyiwa vitendo vibaya. Baada ya hapo sasa wakaelekea Sodoma na Gomora. Wanaondoka sasa, Ibrahimu akasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, Mungu akasema kwa Ibrahimu, kwa sababu wewe utakuwa taifa kubwa, sitakuficha yale ninayotaka kuyafanya Sodoma na Gomora, maana kilio cha Sodoma na Gomora kimenifikia. Sasa nataka nikuambie, nataka kufanya jambo kuu. Katika kuelewa hilo, ndipo sasa Ibrahimu akaanza kuomba maombi. Maombi ya Ibrahimu yalikuwa hivi: Mungu Baba, unataka kuangamiza Sodoma na Gomora, na alijua kuna ndugu zake kule Sodoma na Gomora, Lutu yuko kule na familia yake. Alianza kwa kusema hivi, ukipata mwenye haki, ukipata wenye haki 50. Ametumia neno gani? Wenye nini? Wenye nini? Ndio maana haki ni silaha. Ukipata 50 wenye haki, Sodoma yote wapatikane tu 50, bado Mungu utaangamiza. Nasema nikipata wenye haki 50 sitaangamiza, taahidi. Akaona hii idadi ni juu sana. Samahani Mungu, samahani Mungu. Ikishuka kidogo ikafika kama 40 hivi, wenye haki 40, Sodoma yote hawatendi maovu, wenye haki bado utaangamiza. Mungu akashuka akasema, hata nikipata 40 wale ni chumvi yangu, nitawaacha. Akaona sasa anaowatetea ni wachache, hawafiki hata nane. Akateremka Kabisa anaowatetea, anaowazungumzia Ibrahimu wenye haki. Nakwambia hivi, mtu mwenye haki anajulikana mbinguni. Bwana asifiwe watakatifu. Nafundisha jambo la muhimu sana. Mwenye haki anajulikana mbinguni. Biblia inasema mwenye haki ni mjasiri kama simba. Ana mamlaka, ana uwezo, ana ujasiri, anaweza kukutazama hivi kwa sababu ndani yake hakuna hila. Ni mtu mwenye haki huyo. Punga mkono kama tunakwenda pale. Haleluya watakatifu. Mtume Paulo anapofundisha kuvaa silaha za Mungu, hii inaitwa silaha ya Mungu, anasema haki ni moja wapo ya silaha. Mtu mwingine mwenye haki, nyosha mkono, tutachelewa. Anaitwa Nabii Eliya. Nabii nani watakatifu? Eliya. Ndio uone sasa hiyo miamba, ndio maana Mungu aliitumia Nuhu, kina Ibrahimu walikuwa watu wa haki. Yakobo sura ile ya 5. Yakobo sura ya ngapi watakatifu? Ya 5. Waraka wa Yakobo pale. Nataka niwaonyeshe hicho kitu. Inataja kabisa alikuwa mwenye haki. Sio hivi hivi tu, mwenye haki. Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 na wa mpaka 18 inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kupona. Kuomba kwake mwenye nini? Mlio na Biblia. Mwenye nini? Mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa nini? Matunda yake. Anasema kuomba kwake mwenye haki, mwenye haki aliyehesabiwa haki, akiomba, kuomba kwake kunafaa sana mbele za Mungu. Haki ni silaha. Tenda haki, ishi kwa haki, usidhulumu watu. Machozi ya watu wanaolia umewadhulumu yataharibu maisha yako, hasa kama ni wanyonge. Wakamlilia Mungu, amenidhulumu, amedhulumu biashara yangu, amedhulumu mtaji wangu, amenidhulumu, amenidhulumu, amenidhulumu. Utapata matatizo. Mwenye haki. Mtu mwingine mwenye haki nitamtaja, nitawaambia na mstari ili tuendelee na jambo la tatu. Anaitwa Zakaria. Zakaria na mkewe Elizabeth walikuwa watu wa haki. Imeandikwa hivyo kabisa. Walikuwa watu wa haki mbele za Mungu. Luka 1 mstari wa 5 na wa 6. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 5 na wa 6. Zakaria na mkewe Elizabeth, Biblia inasema walikuwa watu wenye haki mbele za Mungu. Unaweza ukafuatilia sasa ukaona kwa nini haki ni silaha. Hata Mungu aliowatumia walikuwa ni watu wenye haki. Amen. Watakatifu, amen. Twende silaha nyingine. Silaha nyingine inaitwa na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya nini? Ya amani. Injili ya amani. Injili ya amani ni silaha. Injili ya amani ni silaha. Injili ya amani ni silaha. Ni kama kiatu. Utayari, ngoja niende haraka. Utayari wa kumtangaza Yesu au kumshuhudia Yesu ni silaha ya Mkristo ya kushambulia na kuteka mateka. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Warumi 1:16. Mtume Paulo anasema haionei haya hiyo injili ya Yesu Kristo.
Injili ni silaha kwanza ya kuteka, lakini pia ni ulinzi hapa. Kati ya silaha za ulinzi na mashambulizi ni pamoja na Injili. Injili ni uweza, unashambulia, unaingia kwenye maeneo ambayo watu wamefungwa. Mahali popote Injili inapohubiriwa, watu wanaokoka, walioonewa na shetani wanafunguliwa kwa sababu ya Injili. Ni silaha, na shetani hapendi Injili. Wapendwa, shetani hapendi Injili, hapendi tushuhudie. Ule ufalme wa giza hautaki kusikia mnapanga twende tukawashuhudie watu. Yanaanza kuchukia mapepo, yanachukia mashetani. Ukianza kuzungumza, unataka kumshuhudia mtu, unaona huyu sasa na yeye anataka kuhamisha, na hawa na hawa tunawatawala, wanataka kuwahamisha, yanachukia. Injili ni uwezo. Ndio maana Yerusalemu, nawapongeza, Mungu awabariki kanisa letu la Yerusalemu. Tuna moyo wa kufanya kazi ya Mungu. Mwenyekiti wetu wa umisheni hapa, mwaka jana wametengeneza utaratibu, tunaenda kwenye vituo tunashuhudia. Usione kama vikundi vidogo vidogo, Injili inahubiriwa namna hiyo. Tutahubiri kwa makundi makubwa, lakini tutahubiri hata tukipata watu watatu, mbingu inafurahi kule kuliko kukaa na kustarehe. Tumeingia Bukene, tumepanda kanisa. Tumeenda Nyashishi Mwanza, tumepanda kanisa. Kwa nini kanisa lisifanikiwe? Ukigusa injili ya amani, umegusa moyo wa Yesu Kristo. Na hicho ndio kilimleta Yesu. Watu wengine wanaona kama tunahangaika, wanataka kustarehe. Na nikwambie, miaka hii kuna ndugu yangu umesema wewe ni missionary, nadhani una package nzuri ya kutuambia. Sasa hivi kuna makanisa mengine hawana habari ya kueneza injili, kwa sababu mchungaji anapata posho nzuri, ana gari, ana nini, ahangaikie nini sasa? Si ale, si akae, ale. Unafikiri nayo yazungumza hapa haya? Yapo. Mzee Batenza alikuwa anawaonya, anasema ninyi wachungaji ninyi sasa hivi magari mnanunuliwa na makanisa, wengine mapikipiki, magari mnajengewa na nyumba, baadaye wengine mtaingia tu, mtakuwa waheshimiwa wa kustarehe, hata kiroho kitakwisha, mtakuwa mabosi. Alikuwa anasema. Na wengine kweli wanadondoka mpaka kwenye dhambi. Unafikiri ni mchezo? Usipokaa sawa, wewe ni nani? Starehe tu. Mwambie jirani yako ni askari. Usistarehe starehe ovyo ovyo. Wewe ni askari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye injili ya amani. Tuihubiri injili. Tuambie watu habari za Yesu. Nadhani niliwahi kuwaeleza mahali fulani wakati nikiwa bado katibu mkuu, nilikuwa kwenye jimbo mahali fulani, ninafanya semina ya jimbo nzima ya wachungaji. Ninafundisha pale. Baada ya kufundisha, Mungu alitubariki. Baada ya kumaliza pale, nikaanza kuambia ratiba zangu, nikitoka hapa naenda mahali fulani, nikitoka hapa naenda mahali fulani. Nikataja nitakuwa mahali fulani kijijini. I say, mzee mmoja na akaja amenika suti yake vizuri na ka briefcase. Wakati ule tunasalimiana pale, akanionya akasema, wewe katibu mkuu, wewe ni mtu mkubwa sana, katibu mkuu wa dini nzima, wewe ni mtu mkubwa sana, bado unaendaka vijijini, unaenda kufanya nini kijijini? Si unaagiza. Aliukwaza moyo wangu, alinikwaza moyo wangu. Yesu alikuwa vijijini, alikuwa kwenye visima, alikuwa kwenye mitaa. Sasa hivi starehe inataka kuwapata hata watumishi. Ndio maana watu wengine hawataki hata kutoka, nataka acheze hapa hapa, hawawezi hata kufungua kazi. Starehe, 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 taua watumishi. Mwambie jirani yako, chanja mbuga na injili ya Yesu Kristo. Chanja mbuga, chanja mbuga, chanja mbuga. Iwe hapa hapa Tabora, shuhudia watu. Mwingine akaniambia, wewe mchungaji Shija unahangaika, mara uko Dodoma, tunasikia mara uko Tabora, mara uko Tazengwa, unahangaikia nini wewe mzee? Nikamwambia niliitwa bado nikiwa kijana. Yesu aliniambia nitahubiri injili na nitahubiri injili mpaka dakika ya mwisho.
Nataka nistarehe nikae. Kwani mimi sipendi kukaa na mama Shija hapa. Napenda. Lakini Yesu ananiambia nenda Dodoma. Nilikuwa Dodoma. Baadaye nikasikia mchungaji Shija yuko Dodoma. Na wengine huwa hamjaliona hata kanisa lile. Tumeanza kutoka sifuri. Mzee Absalom amefika pale kabariki na watumishi. Tuna kanisa la heshima Dodoma kwenye mji mkuu wa Tanzania. Lakini tulitaabika. Ingekuwa ni kukaa kwenye starehe, isingekuwepo Ilazo leo. Kama umenihurumia sana, niombee. Piga magoti, ombea mchungaji Shija na safari zake. Lakini usinipunguzie mwendo, askofu wetu amesema. Na mimi napitia hapa, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Haleluya watakatifu. Injili ya amani, injili ya amani ni uweza uletao wokovu, ni silaha. Ya nne inaitwa ngao ya imani. Mstari wa 16 unasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani, the shield of faith. Ngao ya imani. Imani hii ni imani katika Mungu, ni imani juu ya uweza wa Mungu. Ngao hutumika kwa kujikinga na silaha zinazoelekezwa kwetu na adui. Jamani, Wamasai, niliwahi kutoa mfano. Wamasai si wana ngao? Wao ni wawindaji, wao wanapambana na simba, wanakuwa na ngao. Liko lidude na mahindi limewekwa, analiweka kama ngao namna hii. Mashambulizi yakija yanaishia kwenye ngao. Sasa imani yangu na imani yako inaitwa ngao. Wataleta mishale, kwa sababu tuko vitani. Usifikiri hutajaribiwa, sahau hilo. Tuko vitani, utajaribiwa kwa jaribu dogo au kubwa, vyovyote vile. Changamoto utakutana nazo. Usipokee haya mafundisho ya kuwaridhisha watu ya kwamba Ukristo ni mteremko. Hakuna kitu kama hicho. Ni vita ya kiroho. Ndio maana tutaitwa washindi, kwa sababu tutakuwa tumeshinda kihalali kama askari wa Yesu Kristo, na jemadari wetu mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kama sasa imani inayozungumzwa hapa, naomba niifafanue. Ni ile imani yetu katika Kristo Yesu ambayo inakuwa thabiti. Imani hii inayozungumzwa ni ile ambayo unastahimili, hutolewi katika changamoto, bali Yesu mwenyewe anakutembelea humo humo kwenye changamoto na kuinyamazisha. Mfano wake ni kwa kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego katika tanuru la moto. Imani ile ya kustahimili. Kuna watu wengine wanaamini tu ya kwamba Mungu atanisaidia, atanitoa mle. Anakuacha humo, unaingia kwenye tanuru, lakini tanuru hiyo haikumalizi. Anakukuta humo humo kwenye tanuru, anakuokolea humo humo kwenye tanuru. Wangapi mnanielewa nikisema hivi? Maana ile imani rahisi ni kwamba Mungu amenitoa humo, nilikuwa kwenye nani hii, nikaona nimetolewa. Hutolewi. Yaani uko pale pale unapambana na yule adui, lakini Yesu anaingia pale pale, anatatua ukiwa pale pale. Na Mungu anapenda hivyo ili atukuzwe. Ndio, anapenda hivyo ili atukuzwe. Angepata wapi utukufu kama vitu vyote ni rahisi rahisi? Hii habari ya Shadrach na Meshach na Abednego wanatupwa kwenye tanuru la moto. Watu walikuwa wanajiuliza, kwa nini asiwaokoe? Kwa nini anawaachia wanatupwa mpaka kwenye moto? Ameenda wapi? Alikuwa amepanga mpango wa kujitukuza. Walipowatupa kwenye moto, Biblia inasema Yesu aliwatembelea Mungu kwenye moto. Wakashangaa waliokuwa wamewatupa, wanashangaa kwanza hawateketei, nguo haziteketei. Wao uliona moto gani? Ni moto feki basi, lakini moto wa kweli utateketea, nguo itateketea, lakini haiteketei kwa sababu Yesu. Sasa baadaye Biblia inasema Aliwatembelea humo humo kwenye moto, wakashangaa, wanaona mtu wa nne yumo ndani ya moto. Yule mfalme akasema, si tulitupa watu watatu, mbona naona na mtu wa nne? Na yule wa nne alikuwa anaonekana kama mwana wa miungu, kumbe alikuwa Yesu Kristo mwenyewe ameingia mpaka kwenye moto. Yekarabashe, ataingia mpaka kwenye moto unaokuunguza, ataingia mpaka kwenye shida ulionayo. Usiwe na hofu kwa jina la Yesu. Wanashangaa, sikuna mtu wa nne tena ametoka wapi? Anakanyaga tu moto namna hii, yumo mle. Kumbe mwana wa Mungu mwenyewe amewatembelea watoto wake wenye imani ya kustahimili magumu, anatembea nao mle. Wanakuja kutoka, hata harufu ya moshi hakuna, hakuna kilichoteketea. Kumbe mwana wa Mungu yeye mwenyewe alikuwa amewatembelea. Hiyo ndio imani inayozungumza. Haleluya. Imani nyingine inafanana na hiyo ni ya Petro kutembea juu ya maji. Jamaa akaanza kushtukia, anaanza kuzama, akamwita Yesu, niokoe. Yesu alisema neno gani? Na wewe mbona umekuwa tena huna imani? Ulianza vizuri, mbona tena umekuwa huna? Akamshika hivi. Alipomshika, baadaye wakaingia tena kwenye kile chombo na ile bahari ikatulia kimya. Imani ya namna hiyo ndio nayoizungumza. Uko kwenye bahari, uko kwenye changamoto na hujatoka, lakini Yesu anakutembelea hapo hapo kwenye changamoto, anaitatua pale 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 pale, naisha hapo. Na leo tutaomba, nilipewa mzigo, leo tutaomba changamoto za aina yoyote, vita ulionayo ya aina yoyote, tutamwambia Yesu leo. Haijalishi iwe ugonjwa, iwe kitu gani, tunakwenda kuvurumusha, tunakwenda kuachilia mamlaka ya Yesu Kristo, maana hivi ni vita vya kiroho. Hiyo ilikuwa ngapi? Ilikuwa 4. Twende 5. Leo mtaniazima dakika sina nusu sasa, mniazime dakika nimalize. Tulibarikiwa sana na praise, tukachukua muda wa kutosha. Ilikuwa nzuri tu, ilikuwa nzuri. Kitu kingine ambacho ni silaha inaitwa chapeo ya wokovu, the helmet of salvation, chapeo ya wokovu. Chapeo ya shaba au chuma ilizuia askari asidhurike na silaha za maadui. Sasa wokovu wetu unafananishwa na zile chapeo za shaba au chuma walizokuwa wanavaa. Sasa wokovu wetu unatulinda na maangamizi yale ya kiroho na hata ya kimwili. Chapeo ya wokovu ni muhimu sana kukaa ndani ya wokovu. Wokovu unatupa garantii ya kurithi uzima wa milele. Tukiwa ndani ya wokovu, shetani hana mamlaka juu yetu. Nimemaliza hiyo. Ya sita, silaha nyingine ya sita inaitwa nini? Neno la Mungu, inaitwa upanga wa Roho. Na upanga wa Roho ni neno la Mungu. The sword of the Spirit, the sword of the Spirit. Neno la Mungu ni upanga. Tembea katika neno. Neno la Mungu linatulinda. Silaha ya kujilinda na kushambuliwa na shetani ni kukaa ndani ya neno. Yesu alimshinda shetani kwa kutumia neno la Mungu. Alimwambia imeandikwa. Utamwimbia pambio shetani akikuijia na kuimbia lile pambio linalosema nimeuona mkono wa Bwana, atakuangalia tu hivi. Neno, uwe mtu wa neno. Ni lazima kuhakikisha neno la Mungu linakaa ndani yetu na tunatembea katika neno. Silaha ya mwisho katika hayo huo mtiririko, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Silaha tunayomaliza nayo ni maombi. Haya, maombi ni silaha ya kujikinga na ni silaha ya kushambulia. Maombi yanazitegemeza silaha zote zilizotangulia.
Yaani yale maombi ukiyaomba, silaha zote hizi ambazo tumezungumza zinategemezwa na maombi. Hata neno la Mungu kwa njia ya maombi tunapata ufunuo zaidi wa lile neno kupitia Roho Mtakatifu. Sehemu ya pili ya maombi ni maombi ya mamlaka yenye kuelekezwa kwa adui Ibilisi na nguvu zake zote. Tumesoma ya kwamba wakati tunaanza, tumesoma ya kwamba tunapingana na nguvu na mamlaka. Sasa maombi yanayoelekezwa kwa yule adui ni silaha ya mashambulizi. Niwape mfano mmoja, halafu twende tukaombe Mungu. Miaka ya nyuma hapa, sijui kama niliwahi kutoa ushuhuda hapa Yerusalemu au kama nilitoa mahali pengine. Wakati mama yangu mzazi yuko hai, kwa wanaishi hapa kina Mage hapa, nakaa na wajukuu zake pale. Familia yetu ikapata mashambulizi. Mama alikuwa amemwamini Yesu na dada zangu akapata mashambulizi. Nikiwa nikienda wananiambia, baba, tuna mashambulizi hapa. Safari moja wakaamua kufunga nyumba yote, kufunga na kuomba na watoto wote, hakuna kula, maana wanashambuliwa na nguvu za giza pale. Wakaomba, wakanijulisha na mimi nikaomba, ikawa kama imetulia. Safari moja wakavamiwa tena. Kuna kijana mmoja, sitamtaja jina, kijana mmoja hajaokoka, akavamiwa na mashetani pale. Wakaanza kuomba pale nyumbani, wanaomba, akaanza kutembea kama nyoka, anajibiringisha kama nyoka, anatembea kwa tumbo kijana, wanateseka. Mama niliporudi akaniambia, mwanangu, naona utuhamishe hapa, wanatuchezea mno na tunawajua kabisa wanaotuchezea, tuhame. Aliponiambia hilo neno mama, tuhame kwa sababu wanashambuliwa na nguvu za giza, nilikasirika, ile hasira ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Nikamwambia mama hivi, hatutahama ila wao watahama. Nilisema mara moja tu. Tukachukua sasa maombi, tukachukua maombi yale ya vita. Najua kuna maombi ya vita, sio yale ya kunyenyekea. Mungu Baba tunaomba. Unageuka kuwa askari. Wakati ule umekuwa summoned na Yesu, ni kusema kwa jina la Yesu tunakataa hii. Hii ni mwisho sasa. Inatosha, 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 inatosha. Umetuchezea kutosha, na mimi nasema inatosha. Kwa jina la Yesu haiwezekani kuendelea hivi. Imetosha, imetosha. Kwa jina la Yesu sitavumilia tena hii hali. Imetosha, nasema imetosha kwa jina la Yesu. Ni vita mtindo mmoja. Tukachukua maombi ya namna hii yanaitwa spiritual warfare, vita vya kiroho vya maombi. Tumeomba, tumeomba, baadaye tukasikia imeisha hii. Unafahamu, ukiomba kuna mahali Roho Mtakatifu anakuambia hii tayari. Husikii tena uzito, unasikia mzigo mwepesi. Kaambia mama, hatuhami, wao watahama. Akafikiri namtania, wataondoka, sisi tutabaki hapa. Baada ya muda, shuhuda zingine zinatisha, lakini unafanyaje sasa? Nashuhudia hivyo hivyo. Tukashtukia sasa, yule mwenye ajenda ya kufanya hivyo akaugua, akaugua, akaletwa Kitete hapa. Alipoletwa Kitete, familia nzima wakaanza kusema, baba yetu akifa tutajua tu ni hawa walokole, baba yetu akifa tutajua tu ni hawa walokole, maana tuliamuru yale yalirudi yakaipiga nyumba yale waliokuwa naleta, tukayaamuru yakarudi yakawatesa wao wenyewe. Tutajua tu ni hawa walokole hawa, asiporudi baba yetu tutajua tu ni hawa walokole. Wakamleta Kitete. Walimleta Kitete siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu kwa heri. Ni ushuhuda mgumu kidogo, mnanielewa? Lakini kuna mahali inafika Mungu anasema hii inatosha. Wakarudi wakazika. Walipozika, ajenda ya kwenye familia, baada ya mazishi tunahama.
Tunahama, tunahamia wapi? Tukatafuta mji Mpanda. Wakahama kama nilivyotamka kwa hasira ya Roho Mtakatifu. Wakahama. Wamehama, baadaye walipoenda huko wakakaa. Baadaye wakaja sasa wanatafuta wa kununua mji. Nikasikia hizo habari, wanauza ule mji. Nauza ule mji, wanahamia wapi? Mpanda. Okay. Mimi ni mtu wa kupenda maeneo. Kaona ngoja na mimi niwe mteja mmoja wapo. Nikaenda. Akasema mtu wewe unataka kununua? Ngapi? Tukapanga bei. Niliununua mji wote ule. Wote. Nimecheka. Ni sasa hivi ninavyozungumza ni mji wetu. Uko tu hapo. Ni mji, lakini na kaburi limo mle mle kwenye lile ule mji nilioununua, na kaburi lake limo mle mle. Lakini mji ni wa mchungaji Shija na mama Shija. Tuko vitani. Tuko vitani. Ni kitu gani huyo shetani anakuchezea? Kuna jambo gani huyo shetani ametuma kwako kwenye familia yako? Leo tunatangaza. Leo tunatangaza kwenye ibada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyo aliyekuchezea kama wametuma si wamefanya nini? Leo mwisho kwa jina la Yesu wa Nazareti. Naomba tusimame sasa. Simameni. Unaotaja uweza wa jina la Yesu. Baadaye tunaomba. Mwalimu Shukrani, timu yako inasemaje? Iko vizuri? Ama ushike mwenyewe?
Jemedali wa vita, hakuna kama wewe.
Tafuta mwingine, tafuta mwingine. Niko very sensitive kwenye hivi vitu. Very sensitive. My spirit. Ndani yangu naona kama hapa. Mwalimu, shika maiki. Tupe wimbo. Taka twende mbele za Mungu katika mamlaka.
Kila siku, kila saa,
Yes. Hebu tuinue mikono tuimbe uaminifu wa Mungu.
mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Baba. Kila siku, kila saa,
Unaliita ni sugu, unaliita ni gumu, limekusumbua, unahitaji hata kama ni jipya, una jambo. Leo kuna breakthrough. Leo kuna mpenyo. Tutakapokuwa tunaimba lolote, iwe ugonjwa, iwe jambo la kwenye biashara yako, kwenye familia yako, kwenye masomo yako, lolote lile, tunataka tuiambie mbingu kwa ajili ya hili. Tunaimba sasa, anza kutembea wakati tunaimba. Katika uwepo huo wa Roho Mtakatifu. Efraim, sogea tuombe pamoja. Watumishi, kama kuna mwinjilisti, Shetani hawezi kutuhamisha sisi, hawezi kutuambia tuhame sisi. Yeye alifukuzwa na Yesu. Yeye ataondoka kwako, hata kubadilishia makao, hata kubadilishia maono. Unaanza kufikiri niache hiki kwa sababu yake. Hapana, yeye lazima achie, yeye lazima aondoke kwa mamlaka ya jina. Utamwita Yesu, yeye anajua haja ya moyo wako, kwenye familia, kwenye masomo, kwenye biashara, ofisini kwako, lolote lile, yeye atachambua, yeye anajua kila kitu. Hebu inueni mikono yenu juu watakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama tuko mbele za uso wako na watoto wako, wanaume na wanawake, vijana, mabinti, watoto, watu wa rika zote, tuko mbele zako Yesu. Asante kwa sababu wewe umeshinda vita, wewe umeshinda vita, uliyamaliza yote pale msalabani, na kwa kufufuka kwako sisi tuna ushindi. Sasa umetupa mamlaka ya kuhamisha nguvu za giza, ya kuja kinyume kila aina ya mashambulizi ya yule adui, yako mashambulizi ya magonjwa, yako mashambulizi katikati ya watu hawa. Kila mmoja anajua kile ambacho kinamshambulia. Tumekubaliana mbele zako Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aina ya mashambulizi ya aina yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kazi zako zimeharibiwa, kazi zako zimeharibiwa, kazi zako zote zinasitishwa leo sasa hivi. Kama ni magonjwa, kama ni magonjwa yanayosemekana hayaponyeki, kama ni magonjwa yanayosemekana ni sugu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe magonjwa, wewe mateso, Aina yoyote, ondoka, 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 achia, achia, achia. Natangaza uzima, tangaza uponyaji, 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 kufunguliwa, kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maagano yaliyofanywa, maagano yaliyofanywa, nayavunja, nayavunja, nayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Muujiza wako pokea kwenye biashara, pokea kwenye familia, pokea kwa watoto wako, pokea kwa mume wako, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, kwa jina la Yesu, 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 pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hao watesi wako hutawaona tena, hao watesi wako hutawaona tena, hao wanaokuonea hutawaona tena. Kwa jina la Yesu natangaza katika anga la Yerusalemu leo, natangaza katika anga la Yerusalemu hapa leo, miujiza, miujiza ya kufunguliwa, miujiza ya upenyo katika jina la Yesu Kristo. Francis Emmanuel, sogea hapo, sogea hapo kwa Efraimu hapo. Endeleeni, endeleeni, endeleeni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Yesu akutendee mema, Yesu akutendee mema, Yesu akupandishe juu, Yesu akupeleke hatua nyingine katika jina la Yesu. Hakuna mtesi atakayecheza na maisha yako tena. Hakuna shetani atakayecheza na maisha yako tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na wote sasa tuseme amen. Amina. Mpe sifa Yesu ya makofi na shangwe. Ametenda. Najua mtakuwa na shuhuda nzuri.